Wasishangae, jambo gani atende, wasishangae, ombi gani ajibu, wasishangae. Baraka za Mungu zinashangaza, uponyaji wa Mungu unashangaza, amani ya Mungu inashangaza. Jambo gani atende, wasishangae. Namshukuru huyu Mungu, namwinua huyu Yesu, namshukuru huyu Mungu, namwinua huyu Yesu, aliyotenda ni mengi mno. Yale Mungu ametenda kwangu, historia inabadilika. Ayo, ayo, nimefanyika daraja kwa
Bariki sana. Unaweza ukakaa. Wao wanashangaa hata mimi mwenyewe nafanyaje? Acha
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo aliye hai, waliokudharau watakutafuta katika jina la Yesu. Hitaji ya nguvu, mwambie tulia kwa Bwana. Leo Mungu anabadilisha maisha yako. Naona kama vile hujanielewa. Nasema my brother, leo Mungu anabadilisha maisha yako. Hata unanitazama kwa njia ya mtandao, hata kama ulifeli maisha, leo ni siku yako ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hautabaki kama ulivyo, maana uchumi wako unabadilishwa. Hivi unajua anaotesa maisha yako ni mtu wa jirani yako kabisa. Akiona umevaa vizuri, anauma na tumbo. Hata kama ameshona ile wakisaka, lakini mitaa hivi imekaa tenge. Yaani wanakutoa kasoro tu pasipo sababu. Umevaa viatu vyako vya juu juu, anatembea kama twiga. Nakwambia hivi, hakuna nguo ya sokoni na nguo ya kanisani. Yaani utaenda sokoni umepiga kitenge cha waksi na kiatu cha zumaridi chini. Haleluya! Yaani hautachagua eti nipatie ile nguo yangu ya sokoni. Hamna ushamba kama huo. Yesu akiweka uchumi, utavaa kama unakwenda Ulaya, wakati unakwenda kwa market, maana Bwana amebadilisha maisha yako. Acha nikwambie, mambo mazuri ni ya watu wa Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Ukiona hujamiliki pesa, yuko aliyezuia pesa zako. Leo lazima atatapika, leo lazima atatapika, ataachia pesa yako ili maisha yako yaonekane. Haleluya! Maandiko yanasema tutalifuatia jeshi, hata kama ulicheza na maisha yako wako Sumbawanga. Sumbawanga sio mbali kwa neno la Bwana, inasafiri kama umeme. Tutatuma neno la Bwana mpaka Sumbawanga, kile kibuyu cha mganga kitapasuka, nasema kitapasuka, nasema maisha yako yatatokezea, uchumi wako utatokezea kwa jina la Yesu. Leo Mungu akaniambia kwa leo, akaniambia hapana, watoto wangu wanakwenda kumiliki leo, lakini niliona wengi wamewekwa kwenye msingi wa mateso. Kuna watu wamejengewa msingi wa magonjwa kwenye maisha yao. Wakishika pesa, magonjwa yanasema odi. Unanielewa? Ni msingi umejengwa kwao. Leo tutauvunja katika jina la Yesu Kristo. Ninakuweka sawa. Tukiingia maombi haya ya kuvunja misingi yote ya mateso, wala usicheke na mtu, usiangalie mtu amekaaje. Nataka uvunje kwa jina la Yesu, maana Bwana atashuka na malaika wa vita hapa, wataubomoa msingi wa uharibifu kwako ili maisha yako yaonekane. Bwana asifiwe. Ukiangalia maisha unayoishi hayakufurahishi, si ndio? Ukiangalia jinsi unavyokula hakukufurahishi. Yaani kuna watu wakitaka kuona nyama, sema nyama, sema nyama, mpaka kwenye sikukuu au waalikwe au Jumapili. Tabia nyingi sana ya walokole wanapika pilau Jumapili. Tukitakaangwa siku hiyo watoto wacheze mbali. Lakini kula vizuri sisi ni kila wakati.
Bwana asifiwe. Lakini huwezi kula kila wakati kwa sababu uchumi wako umekamatwa. Lakini uchumi wako ukiwa sawa, utakula unavyotaka kila wakati. Bwana asifiwe. Utakula jinsi wewe unavyotaka, hautakula jinsi hali inavyotaka. Bwana asifiwe. Niliwashuhudia hapo majuzi kwetu Arusha kule, nawaambiaga wachungaji wenzangu, chai ya 500 kwangu nimefutaga. Shilingi ngapi? Ya 500 kwangu haipo tena hiyo. Nianze hapo, nimeshavuka hatua. Nili nisinywe. Na kunywa chai ya shilingi 5,000. ACG pale Arusha. Kikombeki. Najua tumbo litakuuma. Utasema ni anasa. Lakini si anasa. Ukijua uchumi ukikaa sawa, utakula kile unachotaka. Kuna watu nikisema nani ameshakulaga pizza? Pizza. Pizza sio mkoa. Ni chakula. Apostle, wanasema ni mkoa.